Lakini hata kama ni kuanguka, usianguke katika mikono ya bosi wako. Usianguke katika mikono ya your boss, ya mkubwa wako, maana huenda akachoka. Kama ni kuanguka, anguka katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Maana utakapoanguka katika mikono yake Mwenyezi Mungu, haleluya. Baba, asante kwa sababu ya ufunuo huu. Asante Bwana, asante Bwana. Unapoanguka katika mikono ya Mwenyezi Mungu, Mungu ndiye atajua vile ambavyo atakukutanisha na Boazi wako. Come on, hey. Bwana Yesu asifiwe. Don't you see ni kitu cha baraka wakati ambapo unaanguka katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Yaani huenda ukauliza, hivi anamaanisha nini nikianguka? Yaani ni kumaanisha ya kwamba hata ikiwa mbaya zaidi, tusikupate ya kwamba umeshikilia mkono wa mkubwa. Ukamwambia mkubwa wangu, ukaongea naye ukamwambia usinifanyie hivi ni kwa sababu huenda sielewe. Hapo utakuwa umeanguka katika mikono ya mwanadamu. Lakini unapoanguka katika mikono ya Mwenyezi Mungu, ni kuingia katika mikono ya Mwenyezi Mungu na kuambia Baba, sina mwingine. Umeona mambo ambayo nimepitia. Neno lako linaniambia 1 2 3. Naye Mwenyezi Mungu anakuchukua kutoka kwa mikono yake, anakubeba, anakubembeleza, anakuambia mwanangu, nimeona, nimesikia na nimeona kile ambacho umepitia, nami nimekuja kukusaidia. Boazi wako yuko njiani. Hivyo ndivyo inavyofanyika wakati ambapo unaanguka katika mikono yake Mwenyezi Mungu.